Mumeona yale mambo siasa ya ukabila imetuletea Kenya wiki hii. Wakatuambia wanataka ukumbusho wa watoto ambao walipoteza zaidi ya watoto 50-60 ambao wanasemekana walipoteza maisha mwaka uliopita. Na ukumbusho wowote wa maisha ya binadamu sio nafasi ya binadamu ama watoto wengine kupoteza maisha. Kweli si kweli? Sasa wale wa kabila, wale watu wanaeneza siasa ya uchuki, wameenda wakadanganya watoto wetu, wakawakusanya, wakawaambia ati mkiandamana kwa barabara mchome police stations, mchome maofisi ya serikali, mchome magari ya serikali, ati na muingie mchome State House, ati William Ruto ataondoka, sisi tutawale. Hawa kabila ambao wanachochea watoto. Mimi nimewaambia leo, mimi nilikuwa kijana mwanafunzi university wakati Nyayo alikuwa rais. Nyayo alikuwa ametoka hapa? Si Nyayo alikuwa hapa Baringo Moi? Na tuliwika Moi must go, Moi must go, Moi must go. Moi iko mahali alienda? Iko mahali alienda? Lakini tulikuja tukaelewa tukiwa vijana, tukaelewa ya kuwa ukitaka mabadiliko ya uongozi, chukua kura, ngojea uchaguzi, simama kiti, ufanye yale mabadiliko unafanya kwa uongozi ukiwa kitini, ama upigie mwenye unataka afanye mabadiliko. Na hivyo ndivyo nchi, dunia mzima, nchi huendelea na kustawi. Lakini haiwezekani ati tukitoka uchaguzi moja, mimi niwaletee siasa ya ukabila, nichochee watu, niweke siasa ya chuki, ati tujidanganye tutaenda kubomoa maofisi ya serikali, kuchoma mali ya watu, watu ambao wameumia kabisa kwa ghasia iliyotokea wiki hii. Tulisema jana tukiwa bunge, hakuna watu wameumia kuliko watu wa Mlima Kenya. Ile biashara mmeona imechomwa Nairobi ikaporwa, ni biashara za watu ya mlima. Na yule mkabila anadanganya watu wa mlima ati anawachunga. Anawachunga ama anawamaliza? Si anawamaliza? Msimpee nafasi hata kidogo akikaribia hapa kuleta siasa ya chuki. Atakuja hapo ambie, oh, watu wa Baringo, sijui nyinyi ni shemeji yangu, sijui nyinyi ni binamu wangu, sijui bibi yangu, hata ni mweusi anakaa kama nyinyi. Mtakubalia siasa ya chuki na ukabila? Mumesema tuzikatae? Yes. Ili yale mambo tuliwaelezea, mwaka ukifika wa 2027 mtauliza Kiborek, soko ya Mogotio yenye ulituambia inajengwa iko ama haiko? Kweli si kweli? Zinaendelea hiyo soko ya Mogotio? Hiyo soko inapoendelea, tuliwaambia mambo ya bottom up, tukawaambia tutasaidiana na akina mama mboga, wale wachuuzi wadogo wadogo, mzee ama kijana ambaye anafanya biashara ya mifugo, ananunua mbuzi mbili, anapeleka soko, anauza, anapata chakula yake ya siku hiyo, anapata pesa ya kulipia mtoto wake shule, apate pesa zaidi. Mama mboga, soko ya Mogotio ikiisha, isisemekane watu wametoka Nakuru, wengine wametoka Nairobi, wengine kwingine, kuja kupewa maduka kwa ile soko ya Mogotio. Soko ya Mogotio ipewe mama mboga, kijana, mzee wa hapa Mogotio, awe ndiye mwenye duka hapo na akuwe na stock ya kuweka kwa hiyo duka. Sivyo ndivyo tuliambiana? Tukasema mama mboga atatoka kwa jua, wale wachuuzi wadogo wadogo watatoka kwa vumbi na kunyeshewa, waingie kwa maduka, masoko ya kifahari ya kisasa kama hiyo inajengwa Mogotio. Na tukifanya hivyo, tukasema huo mpango utaambatana na kuwajenga wafanyi biashara, kufanya economic empowerment. Na hiyo ndio imetuleta hapa. Ndio Mheshimiwa Kiborek wakati alituambia Amewapanga na mmejipanga kwa vikundi. Tukuje tuchangishe pesa, mupate pesa, muboreshe biashara zenyu zipanuke, soko zikikamilika. Mwaka huu mwisho wa mwaka tukija Kimalel kununua mbuzi, kijana ako hapa alikuwa na uwezo wa kununua mbuzi mbili, aweze kununua 10, alete kwa auction. Mheshimiwa Aaron Cheruiyot anunue hiyo 10. Si tulisema mwaka huu ni 15,000 20,000 kila mbuzi. Si hivyo ndio tutasaidiana jameni? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee. Sasa iko wale wako Nairobi na kiburi, wanatuambia ati tumefanya makosa kuja Baringo kuchangisha pesa. Ati tukija hapa tuwape maneno mfululizo, maneno matupu, alafu tuingie magari twende. Sasa nimemaliza, niende? Niende? Niwaache na maneno? Si wale wanasema ati tuongee alafu tuwaache na maneno tunaenda. Wanasema ati tunafanya makosa kutoa pesa zetu kuwapea nyinyi. Tuendelee ama tusiendelee? Iko mtu tumekataza atoe yake? Lakini wale ni mkono birika. Ndio unaona mwingine hata akiongea anafanyanga watu hivi, anawaambia share yenu ni kidogo. Sio share kidogo, ni akili yake kidogo na pesa yake, mkono birika na roho nyeusi, si ndio?
Wamejaa pale Nairobi, wanaongea ni kama Kenya ni yao peke yao, wajue hata sisi ni Wakenya. Hatujafika kutoka Sudan ati mnatuambia oh, sisi tumeamua. Mmeamua wewe na nani? Wewe unakaa kwa nyumba na bibi yako mnaota unasema Ruto must go, unafikiri hiyo lazima ifuatwe? Sisi tumesema Ruto must stay. Fanya ile ambayo wewe unataka kusema. Unajua hii ni nchi ya demokrasia, na wewe ukiwa na maoni yako unasema must go, mimi niko na yangu nasema must stay. Katiba inatuambia tungojee 2027 ndio tuweze kupiga kura. Ule atashindwa aende nyumbani, ule atashinda aende atawale nchi ya Kenya. Hii mpya ambayo mnataka kutuletea ya fitina na unafiki, hiyo sisi hatuwezi kukubali. Tunajua kikatiba maandamano inaruhusiwa na mtu yoyote anaruhusiwa kusema ile anataka kutaka. Ile unataka kusema wewe sema. Ile hairuhusiwi ni hii ya kuvunja mali ya wenyewe, hii ya kuingia kwa supermarket ya mtu, hii ya kurepa kina mama kwa barabara, hii ya kunyang'anya watu kwa supermarket, hiyo maneno hatuwezi kukubali. Hii ya kurushia polisi mawe hatuwezi kukubali. Hatuwezi kuwa tunaishi kwa nchi ambaye polisi anafukuzwa kama swara, anarushiwa mawe. Na ndio maana hata mimi nilisema juzi, hii maneno watu wanaongea bila kufikiria lazima ikome. Tukue nchi ambaye tunasikizana. Mimi nimeumia sana nikiona viongozi wa kanisa Catholic, sijui kanisa gani, wanatuandikia mabarua, wanatuambia oh, mruhusu hii watu waende kwa barabara. Tuliwaruhusu. Sasa mmefurahia kile walifanya? Mmefurahia? Si niliona Bishop wa Embu wa Catholic anaenda kulia kwa mjengo ya Catholic ya Embu ambaye imevunjwa na hawa vijana ambao hao ndio walikuwa wanasema tuwaachilie. Sasa lazima muwe watu ambaye mnasikia, msikuwe watu ambaye mnasema tu na mnasema hiyo imetosha. Tukiwaambia hii maneno hao watu wanapanga si halali na si ya kikatiba, ni watu wako na njama mbaya, tafadhali mtusikize saa ingine. Msikuwe watu wa kueleza tu watu oh, lazima mfanye hii na ile, na nyinyi hamsikii tukiwauliza hii vijana hii wakora ambayo wamejiingiza maneno hii ni watu wanafaa kukomeshwa. Hata wale mandugu zetu wa kutoka nchi za ng'ambo, our foreign diplomatic corps, we saw the letter that you wrote unto us. You said you wanted the country to be allowed to exercise their democratic right. It was allowed, but now you can see the results of what you are telling you. In your own countries where you come from, the kind of things that we saw happening in Nairobi cannot be allowed. Yet, you continue time after time to lecture us as if we are brainless people and telling us to allow anarchists who don't have good plans for our country to run around without any care. We want to tell you to be free and fair arbiters and commentators of the issues that are going on in our republic. In your own country, if somebody was to try the kind of things that were being done in Nairobi on Wednesday, by now they will be in prison. Yet you want us in our country to allow such kind of things. Are you really friends of Kenya? Even unto the judiciary, I saw Chief Justice Martha Koome Yesterday you were weeping in Kikuyu and saying you are distraught because of the things that happened. Those are the things we have been telling you, madam, that these people are anarchists and they are not peaceful demonstrators that are exercising their rights. Each time they are arrested and they are taken to court, your own magistrates release them with a wrist, with a slap to the wrist of 500 Kenya shillings only. Now you have seen what they are doing. These people know that when they are taken to court, they will be released almost free of charge. We want to tell you, Chief Justice Martha Koome, if things go bad in our country, there will be nowhere to enjoy the kind of rights that you are envisioning. We want a judiciary that is impartial and fair. If somebody has been caught breaking into shops, harming others, let them be arrested and face the full force of the law. This business of taking too long with suspects is what is destroying our country. If you see other mature democracies, last year there were demonstrations in the city of Liverpool in England. It did not take more than 2 weeks before those that destroyed property had already been put in prison. 2 weeks ago, in the state and the city of Los Angeles, there were demonstrations in America. Hardly 3 days later, everybody that harmed another citizen, everybody that burnt a car, everybody that broke into other people's business, they were arrested, taken to court, and taken to prison. What is it that when these criminals are arrested, your judges are releasing them for 500 shillings only? Do not destroy our country. Democracy thrives in the rule of law.
Tuliona Nairobi jana, hatutaki hiyo maneno tena kama wamama, kwa sababu wakati kuna vita, wamama ndio tunaachiwa watoto, wazee wetu na vijana wetu ndio wanaenda kule kwa street wanauliwa. Alafu mtu alikuwa kwenye kiti na hakufanya hata programu moja. Ile pesa ya kiti yake alikuwa anapewa, yeye alikuwa anaweka kwa mfuko, anapelekea bibi na watoto, wanaenda kununua mahoteli. Sasa nyinyi mmefurahia ile pesa imekuja hapa, mnasema tufanye empowerment tena na tena. Na wale wazee ambao wameretire, na hii ni kwa heshima, ulimuona mzee ambaye alikuwa Chief Justice ambaye anaelewa maneno ya sheria. Yeye huyo ni mzee anafaa aite vijana wetu, akae chini awambie kwa sheria inaenda hivi 1 2 3. Yeye mlimuona ndio anaenda kwa street anaambia vijana waende State House wakatoe rais wetu huko. Hiyo mtakubali? Tuseme shetani afanye nini? Na unaona tear gas moja ikipigwa, yeye anajificha anaenda nyumbani. Tunataka kuambia hawa wazee ambao wako karibu kuretire wote na wengine wameretire, na hata ile pesa wanatumia ni ile wanalipwa na serikali. Kama bunge tutachunga tuangalie, kama wewe umepewa retire, you are supposed to be an elder and advise our young people. Lakini kama wewe ndio utachochea vurugu, hata hiyo pesa inafaa iende. Iende isiende?
Iende.
Iende isiende? Kwa hivyo sisi tunaomba hao wazee kama wameretire wakue waangalie, wajue Kenya ni moja. Hapa nimepata Wakikuyu, hapa kuna Wakale, hapa kuna Waluhya na Kenya yote iko hapa. Sasa nataka kuuliza wale ambao wametoka kwetu Mlima Kenya, mkileta vurugu na wale ambao wako hapa wataenda wapi? Sisi tunataka jamii moja, tunataka Kenya moja ili nchi iendelee. Na nyinyi mnapenda William Ruto?
Yes.
Mlimchagua?
Yes.
Hebu mnionyeshe wale wanasema two term, two term, two term.
Asante.
Tumwambie ashikilie pale pale. Ashikilie na nyinyi mnamshikilia. Na wamama msisahau maombi, sawa sawa? Tumuombee kwa sababu shetani ameingilia. Mwenye hangetaka William Ruto aonekane anafanya kazi. Lakini sisi kama jeshi lake tumesema tutakufa na yeye, tutamshikilia ili maendeleo ikuje hapa kwenu. Jameni, nyinyi mnataka maendeleo ama siasa? Mnataka maendeleo ama siasa?
Maendeleo.
Tuonyesheni wale wanataka maendeleo ili tufanye maendeleo hapa.
Asante.
Mungu awabariki. Nimeona Mheshimiwa Jelatia, msichana mzuri.